Hapa kwa sababu ya FGM kutayarisha watoto. Sisi tumekataa na tumesema mi nasalisha watoto watu, na mimi nasalishanga kama niko njiani, mi napelekanga hawa hospitali. Sasa mimi nimeona ile umekeketwa ni ngumu kama nasaa, lakini ile bado kutahirishwa ni mzuri kwa ajili mwili yake tu anafanuka mzuri, mi natoa mtoto mzuri, lakini ile iko mbaya kwa ajili hata ataweza kubomoka mbaya sana, na kwa mi napelekanga hospitali, alafu kama napata hiyo kazi sasa, daktari anasaidia yeye. Sasa FGM sisi hapana taka kwetu, tumekataa na tumekataa. Ndio mimi nilikuja, hata niliwasha watu kwa nyumbani, mi nimesema mpaka nifike hapa, alafu nikuja waeleze hii wamama ya hapa na wasee maoshe kutayarisha watoto kwa ajili mi nimesema watoto ikitayarishwa kama wadogo hapana soma, na mi nimesema kama wewe hapana tayarisha watoto yako, mtoto anasaa na anapata mtoto na anapata bwana na anapata masomo, lakini ukitayarisha kama mdogo hapana pata kitu yote, sasa unaharibu. Sasa ndio tumesema tumekataa, sisi hapana taka, tumekataa. Sawa, hivyo mi ndio nimesema hata wasee yetu tushikane na wamama kwa ajili ndio hiyo ukeketaji itaisha. Kwa ajili kama mzee anaenda hiyo daktari nikiita atayarishe mtoto, mimi hakuna ng'ombe ya kuuza kulipa hiyo daktari. Mi namwambia mzee yangu aniusie kondoo nilipe. Sasa yeye anajua tu mimi nitakeketa mtoto, alafu aniletee pesa nilipie daktari. Kwa hivyo tushikane na wasee yetu, alafu hiyo ukeketaji itaisha. Tena wa kijana wetu anaenda anaosha hii watu wa mama wamekeketwa nyumbani, tena anaenda mpaka matauni kuosha nyumbani, kuenda kutafuta ile bado keketwa. Na akikuja hapa nasema mimi hapana nataka msijana bado keketwa, kama anaharibu wasijana panataka. Kwa hivyo hata hawa tutaingia hapo tuoshe tutoe hiyo maneno yote iishe.